Nelson Salvatore anasema ile mentality ya msimu uliopita wa Yanga ilikuwa superb. Sasa hivi kama anavyosema Guardiola, wachezaji wanabidi wakimbie sana, players need to run a lot. Anasema with and without the ball, wakiwa na mpira na wasipokuwa na mpira. Wachezaji wa Yanga mostly ni ball to feet. Ndicho anachokisema Delson Salvatore. Katika mahitaji ya mchezo sasa hivi ya kukimbia sana, lakini kwa sifa za wachezaji wa Yanga ni wale wanaocheza na mpira mguuni.
Of course anaweza kawa yuko sahihi, lakini wengi ambao pia nao wanataka ball to feet wana hiyo technical ability. Ukirudi misimu ya nyuma kidogo, Yanga alikuwa anamtumia sana Jesus Moloko kwenye hilo eneo ambalo analisema, na watu wengi pia walikuwa wanajiulizaga kwa nini Moloko either kwenye mechi ngumu anaanza au mara nyingi inakuwaga ni sabu ya kwanza au ya pili kama hajaanza mchezo, lakini hicho ndo alichokuwa anakiofa yeye. Na Moloko ulikuwa ukimpa mpira mguuni umemtesa yeye, ana run through the channels, weka hapo, akifika kule atamwaga maji yake au atafanya chochote anachokifanya au atabuy fouls maeneo ya karibu kwa sababu ya kitu kama hicho. Sasa anachokizungumza hapo almost kiko sawa tu, kwa sababu Pacome sio mtu wa kukimbia kwenye channels. Same to Azizi sio mtu wa namna hiyo, lakini Dube at least ambaye ni striker kidogo anaweza kawa anaweza kufanya kitu kama hicho, lakini not so often anafanya. Kwa aina ya wachezaji ambao wako nao ni kweli sio watu ambao wanafanya sana hicho kitu, ila wana ule uwezo wa ukiwa na mpira mguuni kwenye one on one wako vizuri, lakini pia kucheza zile pattern zao ni watu ambao wako vizuri, ila wamedondosha alama katika nyakati ambayo pia ni muhimu, na ndio maana mambo mengine yote yanaanza kuzungumzika katika nyakati ambayo ilikuwa muhimu, katika wakati ambao mpinzani wako ametoka kupoteza kudondosha alama, amekupa uongozi wa ligi, ulikuwa unataraji labda ukae hapo kwa mizunguko kadhaa kama sio yote, lakini mzunguko tu unaofuata umeshuka tena, maana yake hamna ulichocapitalize hata kwenye mzunguko mmoja. Sasa kwa bahati mbaya sana watu sijui wanaichukuliaje labda ile mechi ya JKT. Of course ndio labda Yanga kucheza to that level, lakini JKT naye ni miongoni mwa sababu ambao ilifanya ile game kuisha vile. Unaenda kukutana na timu ambayo nayo haijapata matokeo kwenye mechi 6. Unaona namna gani baada ya filimbi ya mwisho JKT walivyokuwa wanaifurahia ile sare, kwamba waliona kuna tija kabisa. Alama moja ni nzuri sana kwao dhidi ya Yanga. Inawezekana haitoshi katika mahesabu ya msimamo wa ligi, lakini ile boost ya kwamba umeweza kupata kitu positive out of mtu ambaye anagombea ubingwa au yuko kule one of the best teams kwenye ligi, pengine ndio ambayo imeset standard ya kutokea last season kuja this season. Kwa kupata ile pointi moja ni positive. Sidhani kama JKT wangefurahia alama moja dhidi labda kama Coast au mtu mwingine wa kaliba yao, lakini against Yanga Simba kwa sasa hivi ukiokota alama moja, timu ambayo si Azam labda sio Singida, it's a boost katika mzunguko kama huu.